Today I'm 33 days sober. Sijaguza pombe. The only thing I've noticed is since I stopped drinking, phone calls have stopped. Messages zimepotea. WhatsApp saa hii ni watu wana view tu status yangu. Those people that used to pretend to be my friend, my drinking buddies, they no longer look for me because they can't manipulate me to do what they want. Unajua ukilewa watu wanakumanipulate. For example, umeshinda kazi, mtu kama mimi nimeshinda kazi, maybe it's a good day, I've made 2000, nimekuja kwa nyumba. Mtu ako huko nje, ako na 400 kwa mfuko. Lakini anajua Mabeta anakuanga na pesa, ama Mabeta atanunu. So, anakupigia simu, anakuuliza, "Mabeta, uko wapi?" Naambia niko kejani. Anaambia, "Come nikubuyie tei." Wewe hujui ako na 400 kwa mfuko, anakutoa kwa nyumba. Unaenda ananunua pombe ya 300, mnakunywa na yeye nusu nusu. So wewe ni kama umekunywa 150. Alafu kumbe yeye hana pesa ingine. Sasa we ushaonja pombe. Ubaya ya pombe ukishaonja tu hivi ni hivyo. Koo imefunguka. So what do you do? Si niko na bike. Natoka nakimbia kwa nyumba nakuja nachukua ile do yangu narudi local. Nikirudi local juu yeye ndio amenitoa kwa nyumba. Of course yeye ndio company ananipigisha story ama tunashikisha ama tunacheza kadi. So I start buying them alcohol. So unaona tumekunywa ngiri zangu mbili juu ya 400 yake. Hata jana nimeenda kununua nyama kwa butchery. Juu hiyo butchery mahali nabuyingi nyama iko karibu na mahali nilikuwa nalewa. Ni beshte yangu fulani alikuwa akinionanga ananitoanisha, akajaribu kuniambia nimbuyie pombe, nikamwambia mimi sahii sinunui pombe, labda chakula. Of course naweza nunua pombe kama ni mtu tunaheshimiana, maybe tumepiga deal na yeye anataka pombe, mimi nitambuyia. But sasa sahii huwezi ni manipulate venye watu walikuwa wanani manipulate nikiwa mlevi. Unaona? Sahii nimekuwa kama accountant wa maisha yangu. I account for every shilling, 10 bob, 5 bob, 100, 200. And I've realized kumbe nakuanga katajiri kiaina ni venye nimekuwa nikitumia pesa vibaya. Hmm? I should not be struggling to pay bills. I should not be struggling to dress nice, ati nikitamani pizza siwezi kula. Lakini kazi ni kulewa tu kiujinga ujinga. So those friends, now that they have realized they cannot manipulate me anymore, they no longer call me, they no longer text me. Juu wanajua hata ukiniita sitatokea, so huwezi ni manipulate. Na huwezi kutana tu na mimi huko randomly niko sober una expect nikutolee form. It's a good thing because of course I know they are not my friends, they are just my drinking buddies. Ni watu tu mnakutana kwa local. Unakufa leo, tunaenda Lang'ata, tunakuchimbua, tunakuingiza, tunalewa huko, tunakuja na tunakusahau na kesho tuna move on na life. Life doesn't stop when you die. That is why I said if you're suffering from an addiction, nobody is coming to save you. You have to save yourself. Before I started doing this, I used to come here, nimelewa nawatusi na wadisrespect, mnanibuyia pombe, nikakuja hapa nikilia, nikawaambia mnichangie, mnilipie rehab, mkakataa. Nikarealize I'm on my own. It's either I die ama I look out for myself. Sahii hadi naona nimenona. Sahii hadi unajua naangalia videos zangu za last year naona kumbe mazee nilikuwa nimechapa hivi, nimeparara, nimekonda. Like ukiniangalia tu vizuri unaona huyu msee ni mlevi, nikalewa. Kuna mahali pombe inakufikishanga hata kama hujaambia mtu unakunywanga, akikuangalia tu hivi anajua we ni mlevi. Alafu na imagine venye nilikuwa nakuja hapa mnanichocha mnaniambia, "Eh, Mabeta unakaa poa, cute nini." Kumbe nakaa msee mwenye ako na ukedi na mnishow. Like na feel, I can feel it deep down in my body. I can feel the change and I can also see it. Hata watu huko nje wananiambia, "Eh, Mabeta umenona, eh, Mabeta una glow, eh, Mabeta nini." Like once you quit alcohol, kuna vitu zenye una notice zenye huwezi notice ukiwa inactive addiction. Anyway, venye tu tulisema we walk this journey together so that if there is somebody out there who is struggling with substance abuse and thinks they can't do it, me I'm recovering from 10 drugs at the same time. Sahii nimeshaacha tisa, bado tu kajaba. Na hii kajaba sasa sahii leo niko day 33. Now my target is 100 days. Once I hit 100 days sober, my target will be 365 days. Nikishafikisha one year, I will stop counting. Because now I'm in a better position to be disciplined enough to say no. I'm in a better position to look out for myself better. Then niache kajaba, then I just become a normal human being.
Like, yani kumbe mna feeling hivi mazee, yani kucome home, unapika chakula fresh, unakula, unapiga shower, unachill, una watch movie, unaingia kwa kitanda, unanyonga kamoja, unalala kama mtoto, unaamka kesho. I wish I discovered this sober life kitambo, but it's never too late to start. It doesn't matter when. Relapse is part of your journey. Hata kama utaenda 2 days ukiwa sober, urelapse wiki, uongezee uende 7 days urelapse. Relapse is part of soberism. I can't judge you. I pray for you. Let us overcome this. But I'm so proud of myself bana. Hapa hata nilikuwa nafaa nijibuyie kakeki bana. 33 days sober for a daily drinker for the last 15 years. Mnafaa hata munitumie kazawadi bana.